Nisiwe muongo, yaani nimekuwa ni mtu ambaye sina amani, sina raha hata kidogo, kwa sababu naona kabisa kuna pengo, yaani nimekosea. Yule ni mama, huenda nilifanya vile kwa hasira,
Hasira.
Au nimepitiwa au nimegafrika. Sasa nimeona kuna uwepo wako wa kuongozana wewe na kufika kwa mama, nikazungumza naye mama yangu na akanielewa, na tuangalie maisha mengine. Mimi nimekosea, mimi sio malaika, mimi ni binadamu pia, nakosea. Nimeona kosa langu na nimeona kabisa hapa kuna ulazima wa kunyanyua miguu yangu na kufika kwa mama na kuzungumza naye aweze kunielewa na kukosea. Kwa nataka sana kampani yako.
Sikia nikwambie kitu brother. Umeharibu wewe mwenyewe kwa mikono yako. Lakini kwa akili ya ufinyu wa fikra zako ulishindwa kufikiria. Unaanzaje kumtukana mama mbele ya watu? Lakini sio mbele ya watu tu. Ulishindwa kujua thamani ya mama. Brother, sikufichi. Ulipotoka jela tuliamini kwamba kaka amerudi. Kaka atabadilika, atatufikisha katika nchi ambayo tulitamani tufike. Lakini haya ndo matunda. Sasa labda nikwambie bro, sio mama peke yake ambaye uliyemkwaza. Mimi nakuchukia sana sasa.
Labda nizungumze kitu. Unajua kwenye maisha kila mwanadamu anapokosea akaliona kosa lake, sidhani kwamba labda anatakiwa huyo mtu alaumiwe kwa sababu ameshajua hapa niliteleza.